Mwanangu Chris, kuna mademu wengine mishipa aibu imekatika.
Kwa nini?
Unampata binti mmoja anaitwa Janet.
Janet nampata.
Unampata eh?
Yaani vizuri kabisa.
Mwanangu yule Janet, kuna siku napita pita zangu akaniita, akanisalimia, kaka mambo, nikamwambia fresh kama kawa kama kawa. Akaniambia bwana, kuna kitu nataka nikuelezee lakini naogopa. Nikamwambia kuwa huru, ongea. Alichokuja kuniambia kamuona kabisa hana akili, eti ananiambia kwamba ananipenda.
Ndugu wangu, mbona upo bize na simu? Unachati na shemeji nini?
Hamna dada, ni mambo tu ya mtandao, si unajua tena nimetoka juzi tu kumaliza chuo. Niache nirelax.
Shoga yangu ndo hata usitoshe na TV.
Si unajua tena sijazoea mambo ya TV TV, nishazoea tu mambo ya mtandaoni.
Huyo mimi namjua vizuri. Huyo dogo ndo yani ndo kawaida yake. Yaani huyo dogo hayo ndo mambo yake. Yaani kutongoza tu wanaume sijui nini. Huyo dogo ndo michezo yake hiyo hiyo. Sikia huyo dogo mkaushie, mpotezee. Yaani mpotezee.
Au vipi? Usikilizie maoni ya mshikaji hapo. Vipi hapo mwanangu Madi?
Ah, kweli. Wewe unajua nimekusikiliza sana kaka eh? Alafu nikawa jaribu kuangalia demu gani ambao unamzungumzia wewe.
Ndio.
Sasa nimepata tu stori za huyo demu. Kwamba huyo Janeti labda kama sie, ila kama ni yeye, kwa maana Janeti namfahamu mimi ni mmoja, yule ambaye kabana nywele alafu kazisambaza kidogo kwa juu, au sio huyo?
Ndio huyo huyo.
Eh, sasa huyo kaka mimi naona tu achane naye kwa sababu kama kitu kinaongelewa sana ujue kipo. Maana nimesikia tetesi zake sio nzuri sana. Wewe mkaushie tu brother.
Hamna shida.
Eh, mkaushie.
Imeisha hiyo.
Mm. Vipi lakini?
Anamshukuru Mungu, sijui nyie, maanake ni kipindi kirefu sana tumkutana.
Ni kweli maana jana ulifika usiku sana tukakosa hata muda wa kuongea.
Ni kweli.
Haya, jisikie tu upo nyumbani na wewe muda wote unachachati tu na simu.
Nitajitahidi, maana si unajua tena niko nyumbani, kwa hiyo nitaacha mambo ya simu simu kwa sababu kule.
Hodi.
Karibu. Maana najua shogangu wewe ukifika tu hapa kuna jipya lishahappen. Ah, niambie.
Mimi naona tutoke tukaongelee pembeni.
Mhm. Haya, niambie tena.
Shoga yangu, kilichonileta hapa sio mimi. Kakaangu Chris ametokea kukupenda sana.
Kwa hiyo huyo kaka yako baada ya kuona yeye ameshindwa, ameamua kutume wewe, si ndio hivyo? Sasa nenda kamwambie simtaki tena, simtaki kweli kweli. Sijui unanielewa vizuri.
Lakini Janet,
Janet kitu gani? Naomba uondoke.
Lakini Janet.
Janet kitu gani? Naomba uondoke. Ovyo. Zaki jamani, hivi nikwambie mara ngapi kama nakupenda? Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda, naomba unielewe.
Hivyo mwanamke hauna aibu? Eti mshipa aibu umekatika eh? Eti wewe mara ngapi nimekuambia kwamba mimi sikutaki? Sinaongea na wewe au masikio yako yameziba? Eh? Sinakwambia au masikio yako yasikii vizuri? Nakwambia sikupende wewe unielewi. Wewe mwanamke, wewe usinitie gundu katika maisha yangu. Sitaki kwenda jela.
Lakini Zaki nakupenda.
Unanipendaje mimi wewe? Mimi sishakwambia kwamba sikutaki.
Naomba unielewe Zaki.
Ah ah, mimi nishakwambia sikutaki. Alafu siku nyingine, siku nyingine, yaani siku nyingine takata kwa kichwa chako. Sio unafanya kunielewi.
Zaki, Zaki.
Ni heri Janet nimekuona. Janet, sina mada nyingine. Janet nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa? Hmm? Au mimi nina kasoro gani? Mbona mimi ni mwanaume tu nimetimia. Janet nakupenda. Ni kipi nifanye ili unielewe?
Hivi nikwambie mara ngapi kama sikupendi?
Sikutaki we kaka jamani. Tena unikome. Ukija kuniona tena njiani, usio unanisimamisha simamisha.
Sister, samahani. Kwa jina ndo zake. Samahani wewe.
Mimi naitwa Mina.
Tomina. Mina. Na jina lako zuri sana. Ila naomba nikuombe kitu kimoja. Ah, niko na shida na namba yako.
Namba yangu?
Ndio.
Okay, fine. 06 11 83 20 63.
63. Okay, nitakucheki basi.
Sawa.
Sawa.
Vipi dada yangu, mbona na mawazo kiasi hicho?
Mdogo wangu, mapenzi yananitesa dada yako.
Haya nao mapya sasa. Yaani unateswa na mapenzi? Kivipi yani?
Ninayemtaka anitaki.
Kama ni hivyo dada, wala usijali, Mungu atakusaidia.
Haya dada, mimi nipo ndani.